Nimekuta mkoa wetu una changamoto ya watumishi wasiokuwa wazalendo, watumishi wasiopenda kujituma mpaka kuwepo na rushwa kwenye nafasi ya hitaji la wananchi, watumishi ambao wengi wao, sio wote, wengi wao wanatanguliza maslahi yao binafsi badala ya maslahi ya wananchi ambao ndio hao walioweka serikali madarakani. Ninakuomba ukaniombee kwa mamangu mpendwa, anivumilie, afumbe macho kidogo, mzibe kidogo masikio, wale spana mpaka wananchi wapate haki zao. Haki ndio msingi wa amani, haki ndio msingi wa mafanikio, haki ndio msingi wa furaha. Wako wananchi wamenyanyasika sana kwenye migogoro ya ardhi, wako wananchi wamenyanyasika sana kwenye upande wa biashara, wako wananchi wamenyanyasika sana kwenye maeneo yao mbalimbali. Na kuhakikishia Daktari Emmanuel Nchimbi na timu nzima ya sekretarieti, mpaka ifikapo tarehe 1 2025 mkoa huu mtaukuta ni mkoa namba 1 kwa kila kitu, kwa sababu tuna kila sababu ya kufanikiwa. Nakupa tu mfano mdogo. Halmashauri ya jiji la Arusha 2024 25, 23 24 walimuomba Daktari Samia bilioni 7 na milioni 900. Bilioni 7 na milioni 100. Daktari Samia kwa wema wake na upendo wake amewaletea asilimia 98 ya hizo pesa walizoziomba, bilioni 7.5. Cha kusikitisha, pesa walioitumia mpaka sasa tunakwenda kufunga mwaka ni milioni 500 tu. Kwa hiyo wana takribani ya bilioni 7 hawajatumia. Lakini hizo ni pesa ambazo Daktari Samia aliwapa ili wananchi wa Arusha wapate maendeleo. Mapato yao ya ndani waliokusanya ni takribani bilioni 30. Wakajipangia maendeleo wapeleke bilioni 17. Hivi ninavyoongea, Daktari Emmanuel Nchimbi, pesa waliotumia haizidi bilioni 4. Kwa hiyo wana bakaa ya bilioni 13 hawajazitumia. Kwa jumla ya bilioni 20 huenda zikarudi mpaka mwaka mwingine wa fedha. Wakati kuna wananchi wanalia hawana maji, kuna watoto wanakaa chini hawana madarasa, kuna maeneo barabara hazipitiki. Kwa hili swala sio la Daktari Samia, sio swala la CCM. Niachieni kwenye huu mkoa niwanyoshe mpaka watende kazi waliotukusiwa kufanya. Na hizi takwimu, Daktari Emmanuel Nchimbi, sio za kwangu, nimezipata kwa mkuu wa wilaya. Nimemuuliza na mkuu wa wilaya ya Arumeru, nikamwambia hebu niambie kwako pakoje, naye kaniambia kwao pesa ambazo hawajazitumia Arusha DC ni bilioni 8 na milioni 551. Nikamuuliza niambie Meru DC vipi? Akaniambia Meru DC hawajatumia bilioni 4 na milioni 351. Na mwisho tarehe 1 mwezi wa 7 tunafuta bajeti 2023/24. Maana yake hizi pesa zitarudi, hazitatumika. Na inawezekana kuna wakandarasi wanadai pesa zao hawajalipwa. Lakini kwa nini? Kwa sababu kuna ugonjwa na kansa inayoitwa rushwa inaitafuna mkoa wetu wa Arusha. Nikuombe, na nimewasikiliza vizuri wabunge, na bahati nzuri ni wajumbe wa RCC. Kikao kikubwa cha ushauri wa mkoa nitakapokifanya nitamaliza. Niachie huu mwezi wa ngapi blaza? Mwezi wa 6. Miezi 6 tu alafu nihamishe. Na kuhakikishia hakutakuwa na jiwe litakalosalia juu ya jiwe. Lazima maendeleo yaliyopangwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan yafike kwa kila mwananchi wa mkoa wetu wa Arusha. Mheshimiwa Katibu Mkuu, nakushukuru sana na kukaribisha tena Arusha kwa upendo wako mkubwa na timu nzima ya sekretarieti. Tutaendelea kupokea maelekezo, na siku mtu akikwambia umetoka Arusha mkoani, mwambie hapana, mwambie nimetoka Arusha makao makuu ya Afrika Mashariki. Wananchi wa Arusha ni wajanja sana.
Na ni watu walionyooka kweli, alafu ndio makao makuu ya Afrika. Kwa hiyo mheshimiwa, wakati mnawaza mikoa 26 ya huku bara, sisi naomba mtuhesabu kama makao makuu ya Afrika Mashariki. CCM oye! Naomba mikono tena Daktari Emmanuel Nchimbi juu. Dr. Nchimbi oye! Naomba mikono ya Daktari Samia, Dr. Samia, Dr. Samia, Dr. Samia, Samia oye! Mimi ndio mtekelezaji wa ilani kwa upande wa serikali. Naomba mtupe muda. Asante.